Kujua hali zao za kiafya, lakini pia kuepuka tabia ambazo zinasababisha wao waweze kuwa katika hatari ya magonjwa haya, ikiwemo tabia ya kuto kufanya mazoezi ambayo tunasema kwamba hizi ni tabia bwete. Lakini pia kitu cha pili ni kubadilisha aina ya vyakula ambayo wanatumia, vyakula vyenye mafuta, vyenye chumvi na sukari nyingi, mfano matumizi ya chipsi, nyama choma, vyote hivi ni vitu wanatakiwa kuvipunguza. Lakini kitu cha tatu, kupunguza maisha ya anasa, tafrija, kuweza kupunguza matumizi ya vilevi, kupunguza matumizi ya sigara pamoja na dawa hizo ambazo hazijathibitishwa na serikali au pamoja na mamlaka husika. Lakini pia kitu kingine ni kwamba vijana wanasababishwa na kuingia kwenye hii changamoto kwa sababu ya msongo wa mawazo ambao unatokana pengine na mahusiano, lakini pia inawezekana ni kwa sababu ya hofu, kuto kujiamini. Vyote hivi vinasababisha vijana wengi kuingia katika changamoto hizi za kiafya. Kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa kufanyika ni vijana kwanza kuweza kubadilisha mindset zao na kuweza kujua kwamba mafanikio yao yako mikononi mwao, na ili waweze kufanikiwa wanahitaji kuwa na afya bora. Kwa hiyo wazingatie matumizi ya maji kama alivyoshauri Ummy Mwalimu, waziri wa afya, wazingatie pia kula kwa wakati vyakula vyenye virutubisho vyote stahiki na kuacha kabisa matumizi ya vilevi vya aina zote.
Vicent, muda wetu umetuishia, lakini tunakushukuru sana kwa muktasari huu ambao umetujuza. Ulikuwa na changamoto tukashindwa kukupata mapema, lakini tunakushukuru sana na tunakutakia pia majukumu mema hapo Tunduma.
Asante sana, mbarikiwe, kazi njema hapo Azam Studio.
Asante sana Vicent, tunakushukuru sana pia.
Shukrani sana bwana, hapo kwenye.